E bwana, jana kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho kilionekana kutrend na kuzungumziwa sana huko ni ishu nzima ambayo ilikuwa inamhusu Alikiba pamoja na mke wake ambaye ni Mama Kian, au sio? Au mwanadada Amina Rikesh.
Yeah.
Sasa hawa watu pale awali kulikuwa na hizi taarifa ambazo hadi sasa hivi bado zipo kwa sababu jana kimeweza kutokea kitu lakini hakitupi uhakika kwamba hawa watu watakuwa wamesolve kesi yao.
Zipo.
Ni kwamba Mama Kian pamoja na Baba Kian, yani maana yake ni kwamba Alikiba pamoja na Amina Rikesh au Alikiba pamoja na mke wake walikuwa wametengana bwana, eh?
Yeah, kabisa. Kabisa.
Kila mmoja tulikuwa tunafahamu alikuwa kwake.
Yeah, Alikiba alikuwa Dar es Salaam alafu yupo kwao, ya, yupo Mombasa.
Ya huyu Alikiba yuko Dar es Salaam, yule jamaa yule mwanamke yuko kwao. Yuko Mombasa kule.
Yeah.
Kwa hiyo kulitokea na skendo skendo kwamba wale watu bwana wana ugomvi, kila mmoja anaonekana design kama kuna mambo ambayo hayajakaa sawa na nini, so kulikuwa na sababu nyingi kadha kadha, na tunakumbuka juzi hapa mke wa Alikiba ambaye ni Amina Rikesh aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba usiwe mvumilivu.
Yeah. Yeah.
Yani wanasema kwamba usilazimishe kuvumilia kitu.
Vumilia kitu.
Kumbuka hivyo vitu vinaweza vikawa na upande mbili.
Mbili.
Maana yake ukivumilia utavumilia, labda itakuja kuwa sawa, au ukavumilia alafu mwisho wa siku ikaja kuwa sio sawa, au sio, kikaenda mlama ulichokuwa unategemea kwamba maybe navumilia.
Au ulichokuwa unakitegemea kikaenda. Yes, kabisa. Yeah.
Watu wakabadili sasa ile wakaleta kwenye maana kamili kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mahusiano yake. Watu wakabadili wakasema kwamba aha, kumbe labda alikuwa anavumilia akitegemea kwamba Alikiba atakuja kubadilika, lakini mwisho wa siku hakubadilika.
Yeah. Alikiba atakuja kubadilika kwa vitu alivyokuwa anavifanya. Yeah. Lakini kwa watu unajua bana, sawa, katika dini ya Uislamu inaruhusu mwanamume kwa na, yani unaambiwa ni uwezo wako kwamba ukiona uwezo wa kiuchumi kuweza kuwahudumia wake zako unaruhusiwa kwa hata wanawake kuanzia hata watano wanne, unaona wanne watano kuendelea, sawa.
Okay. Okay.
Lakini sasa unajua bana, unapokuwa mwazi
Lakini pia lakini nasikia hao wanawake unapokuwa unaoa, hakikisha wanawake ambao wamewakuta hao wanawake wawe na taarifa. Unaona kama mke wa kwanza lazima atoe go ahead kwamba bwana basi nenda ukooe.
ya kabisa, ndio hivyo ya kabisa, kaoe sasa ndo
Akikataa manake hamna hadi mkomvisi mpaka akubali.
ya kabisa ndo hivyo unaona. Sasa watu walichokuwa na walianza kulaumu bana, sisi bana dini ya Kiislamu inaturuhusu kwamba mwanaume kwa wanawake hadi wangapi, umeona. Lakini sasa unaamua katika msingi gani? Ndio kama alivyosema mwenzangu kwamba ndio kwa mwanamke ameshakuruhusu bana, kama unataka kuoa oa, umeona.
Kweli.
Lakini sasa huenda sasa ile posti ya yule mwanamke mke wa Alikiba ilimaanisha kwamba huyu hapa labda kuna kitu alikuwa anamuuliza anaficha, umeona. Kwa akawa anavumilia, kuna vitu anaviona akimuuliza jamaa anakaa kimya, kwa anavumilia hata anapotezea.
Okay.
Mwisho wa siku ndo akaamua amechoka, akaamua kurudi kwao Mombasa, mpaka sasa hivi yuko kule, umeona.
Akwiti. Okay.
Yeah.
Sasa bwana, kitu ambacho kwa sasa hivi pia kinazungumziwa sana mitandaoni, design kama watu wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana wawili wakawa wamesha solve kesi yao kwa sababu ya hizi picha ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. By the way, jana aliweza kuposti mke wa Alikiba picha nyingi sana ambazo zilikuwa zinamuonesha yuko katika vazi fulani hivi ambalo ni unajua jana ilikuwa ni Eid, eh?
Yeah, jana kwa siku ya Idi.
So na yeye ni Muislamu, tunajua amekulia katika dini, au sio?
Yeah. Yeah, kabisa.
So yale ni mavazi fulani hivi ya kujistili sana yale, eh?
Sana sana. So unajua
Alafu amepaka na ina, eh?
hii ni kapaka.
Kapaka, eh?
Yeah, so unajua ndo yani hizi ni kama sunna.
Kweli.
Ya, kwa dini ya Uislamu. Yeah.
Sasa by the way alikuwa amependeza kama ambavyo namuona hapo, na hizo picha hakuposti tu yeye bali aliposti pia na Alikiba.
Alikiba unajua walianza ya
Japokuwa Alikiba yeye hakumposti mke wake, lakini aliposti sana mtoto wake. Na ukiangalia vazi ambalo yule mtoto alikuwa amevaa pamoja na vazi la mama yake, maana yake wanaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa pamoja.
mtoto wake mama yake kwa unajua changamoto yani watu walianza kudoubt baada ya Alikiba tu kumposti yule mtoto wake.
Okay.
Aliposti picha mbili, unaona. Watu ndio wakashangaa vipi tena mbona Alikiba amposti mtoto huyu, kumbe hawa watu wana mawasiliano. Baadaye sasa watu unajua washakunaku wa Mbeya nao hawachoki kufuatilia maisha ya watu. Wakawa wameenda kwenye akaunti ya Amina wakakutana na picha za Amina, kaposti zile picha akiwa na mtoto wake, alafu kavaa zile kusema kumbe hawa watu hawa wana mawasiliano, alafu huyu hapa kamtumia picha ya mtoto wake.
Wanatumiana picha hawa. Ni kama tu vile Zari na Diamond, eh?
Zari na Diamond hivyo, Zari hivyo mtumia video za watoto wake akiwa wanacheza mziki ya na Diamond akawaposti. Kwa maana yake ya sehemu yoyote, maana yake kwa watu sema kumbe watu wana mawasiliano.
Video ambazo zilikuwa hazijapostiwa sehemu yoyote.
Kwa hiyo watu ndo wakasema ndo wakaanza kufuatilia sasa mambo ya chini chini. Kwa hiyo wakaja wanaanza sasa kusema kwamba huenda kumbe hawa bado wapo washaelewana, ya watu wanasubiria Waone tu tamko itakuwaje baadaye, je, watarudi tena kwa Alikiba au itakuwaje? Umeona vitu kama hivyo.
Bwana, we mwenyewe ulisemaga kwamba watu bwana wakishaoana kuachana waga ni kazi sana.
Ya, kuachana ni kazi. Unajua yani unajua kitendo kama kile ya, sana sana.
Kinakuwa kinajumuisha watu wengi.
Unajua ukiangalia kama ile ndoa ya Alikiba walikuwa hadi waheshimiwa, mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 4, walikuwa watu wengi. Kwa hiyo yani afu mkija leo tu mnakuja kuachana. Hapana. Kuna watu lazima watakaa pale, mtashauriwa tu, na mimi naamini ataisha. Kwa hiyo tunaona mwanzo mzuri wa Alikiba kuanza kurudi kwa kurudiana na mke wake.
Lakini huyu Alikiba mimi naweza nikasema kwamba vile vile tuaga na jadi ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja nikupitisha hapa hivi kwenye, yani aga na jadi ya kumposti huyo mke wake kwenye mitandao ya kijamii au kwenye ukurasa wake wa Instagram, hata kama kuna hizi scandal kwamba hawako pamoja. Sasa Alikiba ilikuwa ni ngoja nipita hapa hivi. Alikiba hapa hivi, by the way, jana aliposti picha nyingi sana.
Yeah.
Ya, picha nyingi sana, lakini zote zilikuwa ni za huyu mtoto. Picha kama 8 hivi, zote zilikuwa za huyu mtoto zikimuonesha design iko katika vazi fulani hivi ambalo ni amazing. Sasa siku za hivi karibuni baada ya Alikiba kuingia katika ugomvi na Diva, tunakumbuka ile sakata. Sasa Alikiba aliamua kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na mke wake. Alafu ile picha design kama alikuwa yani walikuwa wamekaa kimahaba fulani hivi yeye pamoja na mke wake, alafu alikuwa anampiga sijui busu lile, unaona. Sasa design kama watu wengi wakaanza kuongea kwamba huyu Alikiba mbona kama amemposti mke wake, amemposti mke wake baada ya kuingia katika bifu na Diva.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu ile picha ilikuwa inaonyesha kabisa wako katika mahaba fulani hivi ambayo ni amazing. Kama ambavyo unaiona hiyo picha hapo, ni picha fulani hivi ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wapo katika mahusiano, alafu mahusiano yao hayatakaa yavunjwe na mtu yoyote. So Alikiba nahisi alikuwa ana prove kwa watu kwamba yeye bwana hata kama iweje hawezi kuja kukaa aachane na mpenzi wake ambaye, au ni mke wake, sio mpenzi wake, sorry, mke wake ambaye ni Mama Kian, au sio? Kwa hiyo manake Alikiba alikuwa anamaanisha kwamba hata Diva aongee nini, yeye pamoja na Mama Kian hawatakaa waje waachane, au sio?
Yeah, kabisa. Au hiyo picha ilikuwa amepiga zamani, alikuwa ametunza.
Alikuwa amepiga zamani, by the way, alikuwa amepiga zamani. So baada ya kuona kwamba ameingia katika sakata kwamba bwana zidi kumchafua zaidi, so akabidi approve kwa watu kwamba bwana mimi nampenda sana huyu mwanamke.
Imetokea ya laibu, manake inazidi kumchafua zaidi, aposti kwamba bwana, na siwezi kuachana naye.
Alafu akaandika kwamba the woman of my life, manake mwanamke wa maisha yake, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza tukasema kwamba Alikiba na yule mwanamke ijapokuwa bado kuna ugomvi, lakini wanaonekana wanapendana, wanapendana sana.
Bado wanapendana sana. Huenda hakuna sababu ya, yani hakuna sababu ya msingi sana ambayo ilisababisha waka mwanamke akachukia kuondoka kwenda kwao.
Yeah, inawezekana.
Yani itakuwa ni sababu ni ndogo sana, yani ni ndogo sana ambayo inasovika kabisa.
Sababu ni ndogo, so inasovika. E bwana, ndo hivyo. Leo Alikiba jana, Alikiba aliweza kuichafua mitandao ya kijamii baada ya kuonekana ameposti picha nyingi nyingi sana ambazo zinaonesha yule mtoto, ambapo hiyo location hiyo ambayo alikuwepo pia na mke wake. Kwa hiyo hizo picha kwa namna moja au nyingine watu washakunaku wale wakasema ametumiwa na mke wake ambaye ni Mama Kiani.
Na mke wake.
E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na story ambayo kwa sasa hivi hii inayozungumziwa sana mitandaoni? Tupishe comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.